Nimemwacha mzima kama kawaida yangu, mimi ni nauza hapo sokoni nyanya. Sasa nimeondoka asubuhi naenda kuangalia mzigo Nyankumbu. Nimetafuta mboga humo nikawa nimekosa, nikachukua, yani leo tu ikaniambia nirudi tu nyumbani. Baada ya kurudi huku nyumbani nakuta watu wengi pale njia panda. Wanasema hii yawezekana mke wake hajui, yawezekana mke wake hajui. Nikasema basi kuna nini? Daladala nishushe. Basi jamani kuna nini? Hii jamani, weka hapo mizigo zako, weka hapo jamani, mume wako amefariki jamani. Nikasema kweli baba Anasi nimemwacha tu mzima jamani, nini? Nini hiki? Jamani nini? Nikaambiwa na mama mmoja ameanguka bafuni mume wako, akawa ameanguka hivyo. Ndio hivyo nilivyojua, ila mume wangu nimemwacha mzima mzima.
Tukio hili nimelipata asubuhi saa 3:40. Nilipigiwa simu na mjumbe kutoka ubalozi wa Kishiwa, akaniambia kwamba kuna tukio la balozi amekutwa ameanguka chooni. Balozi anaitwa Yohana Mihayo. Kwa hiyo nijitahidi nitoka ofisini nikachukua usafiri kuelekea kwa balozi, na kweli nilimkuta wamemlaza sebuleni hapo, lakini kwa dalili nilizoziona tayari alikuwa amefariki. Nilipofika pale nilimuuliza kijana wake aliyekuwepo pale anaitwa Yohana pamoja na mpangaji, akasema kwamba asubuhi kulikuwa na ugomvi kati ya baba na kijana wake, na chanzo kikubwa ilikuwa ni baba alikuwa akimsihi kijana wake aache asio anatumia choo cha ndani wakati wa mchana au anatumia usiku, kwa sababu kinatoa harufu sana na hakijakamilika. Nadhani baada ya hapo sasa baba yake, kwa maelezo ya mashuhuda, kijana wake baba yake alimkaba yule kijana kama kutaka kumpiga. Nadhani sasa wakati wa kujiokoa kijana akawa amempiga. Sisi kama viongozi wa serikali hatukupata taarifa za ugomvi wao, lakini baada ya tukio hili sasa ndio mambo mengi yameibuka pale kwamba kijana alikuwa ni mkorofi, mvuta bangi, lakini pia mara kadhaa amekuwa akileta vurugu pale nyumbani. Ndio maana ikafikia hatua sasa baba akamwambia kwamba atoke nyumbani akajitegemee, kwa sababu tayari ameshakuwa na tabia yake haiwafurahishi wazazi. Kwa hiyo akaamua kumwambia kijana atoke. Nadhani hicho ndio kilikuwa chanzo kikubwa, kwa sababu inaonekana kijana alikuwa na tabia mbaya. Kijana alikamatwa kwa sababu mimi nilipofika pale kutokana tu na situation ya pale, niliona kwamba huyu kijana kwa vyovyote, maana alikuwa na dalili za kukimbia. Kwa hiyo nilichokifanya mimi kama kiongozi, niliita kamanda wa mtaa akamweka chini ya ulinzi mpaka hapo maaskari walipokuja wakamchukua. Hatujafuatilia vipimo vya hospitalini, lakini baada ya maaskari kufika pale, kwa sababu mzee alikuwa amelala chali, baada ya maaskari kufika pale walimkuta mzee alikuwa na michubuko chubuko usoni, lakini na kwenye miguu alikuwa na michubuko. Hizo zilionyesha kabisa kwamba kwa namna fulani, kwa vyovyote kulikuwa na purukushani kati ya yeye na kijana wake.
Kwa hiyo ninachokifahamu mimi, kijana wake atakuwa amehusika kwa sababu huwa anapigana na baba yake. Na mwaka juzi tulishawahi kusuluhisha kesi ya kijana wake, alimtishia mtu, kijana wa balozi Ana Matias, alimtishia kumchoma kisu, na tukasuluhisha ile kesi nikiwa balozi, na baba yake alimkingia kifua. Kabla hajafa baba yake alimkingia kifua, na tulisuluhisha ile kesi, tukampiga faini, wazee walimpiga faini ya shilingi ya mbuzi, atoe mbuzi na akatoa. Lakini kijana maendeleo ya nani ya akili yake hayakuwa sawa. Kwa hiyo aliendelea matukio hapa mtaani. Kwa ninachoomba serikali, huyo kijana jaribu kumchunguza, nadhani atakuwa amehusika. Ambayo nilishawahi kushuhudia mimi ni matukio manne. Hili la kutaka kumchoma kisu kijana wa Ana Matias, na matukio mawili ya kumpiga baba yake, na tukio moja alimpiga msichana. Alishawahi kumpiga msichana, alimtongoza, alipokataa akampiga manusura ya jicho kutoka. Mimi tulimtafuta huyo kijana, bahati mbaya akawa ameshatoroka. Kwa hiyo kesi ikawa imeisha hivyo hivyo.